Mkurungenzi wa Kinga Wizara ya Afya Dr. Tumaini Haonga kwa niaba ya Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amezindua kampeni ya chanjo Surua Rubella kitaifa leo Februari 16, 2024 kwenye viwanja vya Chinangali jijini Dodoma.
Hivyo kwa takwimu tulizonazo kupitia kampeni hii tunatarajia kufikia jumla ya watoto 8,908,810. Hii ni idadi ya walengwa tunaotarajia kuwafikia kwa Tanzania bara. Dhumuni la kampeni hii ni kuimarisha kinga dhidi ya magonjwa mawili, ugonjwa wa surua na rubela, na kuzuia madhara yanayoweza kujitokeza kutokana na magonjwa haya nchini endapo hatua madhubuti za afya kinga, ikiwemo swala hili la utoaji wa huduma za chanjo, hayatazingatiwa.
Huduma ya chanjo hiyo inatarajiwa kuwafikia watoto milioni 8.9 kote nchini, kwani vituo maalum vya afya 7,373 vimetengwa ili kuweza kufikia watoto wote wanaostahili. Pia zinatolewa kwa huduma za mkoba na klinik tembezi, na chanjo zote ni salama na zimethibitishwa na mamlaka husika. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Ndugu wananchi, napenda kutamka rasmi kwamba kauli mbiu ya kampeni hii ni onesha upendo, mpeleke mtoto akapate chanjo. Kwa hiyo tunaenda na kampeni ya onesha upendo, mpeleke mtoto akapate chanjo. Na ndio maana nilipendezwa pia na wasanii wetu walipofika wakati wanatoa ujumbe huu, wao waliongeza kwa kusema kwamba chanjo ni haki ya kila mtoto. Kwa msisitizo huo, na mimi naomba kutumia fursa hii kuwakumbusha wazazi na wananchi wote kuhakikisha watoto ambao tunaishi nao, watoto tunaowalea, watoto tulionao majumbani au kwa majirani wamepata fursa ya kupewa chanjo hii muhimu, kwa kuwa uwezeshaji wa zoezi hili serikali imejipanga kikamilifu kwa kutumia njia mbalimbali za kuwapata watoto hao, ikiwa ni pamoja na kutoa huduma hizi za chanjo kwenye vituo vya kutolea huduma za afya nchini takriban 7,373, na hivi vituo vinajumuisha zahanati, vituo vya afya, hospitali, ambapo tuna hospitali za umma zinazomilikiwa na serikali, lakini na vituo vingine vinavyomilikiwa na taasisi za dini na washirika au watu binafsi, ambapo kuna utaratibu wa kutoa huduma za chanjo kupitia vituo hivyo. Sambamba na kutoa huduma hizi kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, utaratibu umewekwa wa kufikia maeneo ambako tutawapata watoto wenye umri huu ambao tunalenga kuwapa chanjo, kwa maana ya watoto wenye umri wa miezi 9 hadi miezi 59. Kwa hiyo kwa siku hizi 4, ndugu wananchi, mtaona wataalamu wetu wa afya, wahudumu wa afya ngazi ya jamii wakifika majumbani, nyumba kwa nyumba. Wataalamu wetu wa afya watatembelea shule, kuanzia shule za awali, lakini wakati mwingine watafika kwenye shule za msingi, ofisi za serikali za mitaa, vijiji, vitongoji na maeneo mengine, ili kuhakikisha walengwa wote wamepata fursa ya kupata chanjo wakati huu. Chanjo zinazotolewa nchini ni salama, hazina madhara yoyote, na serikali kupitia mamlaka zake za udhibiti imejiridhisha na usalama wa chanjo hizi. Ndugu wananchi, mnaweza kujiuliza kwa nini jitihada za kutoa chanjo zinaendelea kuimarishwa mara kwa mara. Lengo kuu ni kuhakikisha walengwa wote wamepata chanjo, kwa sababu mathalan kwa kipindi cha miaka 8 iliyopita tumekuwa na idadi ya watoto ambao hawakuweza kupata chanjo kabisa, na kwa chanjo hizi za surua rubela Watoto takriban 541,153 hawakupata kabisa chanjo ya surua na rubela. Pamoja na hilo, chanjo hii ya surua na rubela kwa utaratibu wa kawaida inatolewa kwa dozi mbili. Kuna watoto takriban 1,430,731,871 ambao hawakukamilisha ratiba ya chanjo hii muhimu. Hali hii kisayansi inasababisha kupungua kwa kinga jamii, yani herd immunity, dhidi ya magonjwa haya ya surua na rubela ambayo ni miongoni mwa magonjwa yanayozuilika kikamilifu kupitia chanjo. Ndugu wananchi, ugonjwa wa surua unasababishwa na virusi vya surua. Kwa hiyo ugonjwa umebeba jina la virusi au vimelea vinavyoleta tatizo hili. Ugonjwa huu unaweza kuathiri watu wa rika zote katika jamii, hususan athari zinajitokeza kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Dalili zinazoonekana mara kwa mara ni homa na vipele vidogo vidogo. Kabla ya kuanza kutolewa kwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa surua nchini, ugonjwa huu ulikuwa ni chanzo kikubwa cha ulemavu, kuongeza athari za utapiamlo na vifo hasa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Hivyo kama alivyozungumza mwakilishi wa Shirika la Afya Duniani Dr. Mwengere, hivi sasa maradhi haya yamepungua kwa sababu ya uimarishaji wa utoaji wa huduma za chanjo kwa zaidi ya 80% kwa watoto chini ya miaka 5 hapa nchini. Na mafanikio haya yanatokana na uwekezaji mkubwa, jitihada kubwa za mwendelezo ambazo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi mbalimbali wanaomsaidia pamoja na wadau wa maendeleo tunaendelea kuzifanya. Ndugu wananchi, madhara makubwa ya ugonjwa wa rubela, kwa sababu nilisema chanjo hii inakinga magonjwa mawili. Kwa upande wa ugonjwa wa rubela, madhara makubwa hujitokeza iwapo mwanamke atapata maambukizi wakati akiwa mjamzito, na athari zinazoweza kujitokeza ni pamoja na mimba kuharibika au kuzaa mtoto mfu au njiti. Kwa hiyo miongoni mwa athari au visababishi vya kuleta mimba kuharibika, kuzaa watoto mfu au njiti, mojawapo ni hili changamoto ya ugonjwa wa rubela endapo tutawapata kina mama wajawazito. Hali kadhalika ugonjwa huu husababisha ulemavu wa kimaumbile wakati mtoto bado akiwa hajazaliwa. Kwa Kiingereza tunaita congenital abnormalities, ambapo baadhi ya athari zinaweza zikawa ni pamoja na matundu katika moyo, mtoto wa jicho, mtindio wa ubongo, na hatimaye baada ya kuzaliwa mtoto anaweza kuwa na makuzi hafifu kutokana na athari za ugonjwa huu wa rubela. Na kwa takwimu zinazoendelea kufanyika na ufuatiliaji unaoendelea nchini, ugonjwa huu upo, na kwa kipindi cha mwaka 2021 tulithibitisha kuwa na wagonjwa 55. Mwaka 2022 wagonjwa waliongezeka kuwa 318, na mwaka 2023 kukawa kuna ongezeko dogo kufikia 374. Hivyo kupitia kampeni hii na utoaji wa chanjo ya surua na rubela, tutapata fursa ya kukinga watoto wetu dhidi ya haya magonjwa mawili, ugonjwa wa surua na rubela.